Wakati Inspekta Jeff analifuata kundi lile la Don Dominic, upesi vijana hao walikata kona kuelekea kiwanja kingine kabla hawajampeleka Alexander sehemu husika anapotakiwa kwenda kufanya jaribio lake. Walionekana kufurahi wote, waliangua vicheko na muziki mkubwa ulisikika hapo. Hata hawakuwa na habari kama kuna mtu wa ajabu anawafuatilia. Hatimaye walifika eneo husika. Ilikuwa sehemu yenye mkusanyiko mkubwa wa watu, lakini mkusanyiko huo ulipungua tu pindi kundi hilo lilipowasili eneo hilo. Derek aliketi kwenye meza yake, vijana nao waliketi kwenye meza zao. Kisha mhudumu aliyekuwa akihudumu kwenye ile baa akafika upesi kusikiliza mahitaji yao. Bosi alikuwa ni Derek, hivyo akaongea pia na vijana wao, na wao wakatoa hitaji lao. Ikiwa upande mwingine Inspekta Jeff alionekana kusimama huku pikipiki yake ikiendelea kutoa mlio. Kichwani alikuwa akifikiria, aliwaza na kuwazua aende wapi, kwani alikuwa yuko njia panda. Alitumia dakika 3, alitumia uwezo wake wa ajabu kutazama wapi walipoelekea wale vijana. Wakati huo moyoni akiwa na shauku kubwa ya kukabiliana na adui yake aliyemkimbia Osaka kwenye mji uliopotea. Alipopata jibu akawafuata. Kama ilivyokuwa ada, Saigoni, kijana mwenye maajabu, alihisi jambo. Safari hiyo nywele zake zilimsisimka, kitendo kilichompelekea akumbuke jambo hilo lililowahi kumkuta pindi alipojihisi hali hiyo, alafu akapuuzia. Jambo hilo lilitokea miaka takriban 300 iliyopita, zamani sana, akiwa huko ndani ya mji uliopotea, mji wa Osaka. Deriki, acheni kufanya upuuzi hapa, sio salama, yatupasa kuondoka upesi, alisema Saigoni kwa sauti ya juu kabisa. Lakini jambo hilo Deriki hakukubaliana nalo, alikataa katukatu. Zaidi alinyanyuka kwenye kiti akamfuata na kumwambia, unajifanya wewe una mashetani bro, kumbuka mimi ndio kiongozi wako baada ya DD. Hivyo basi unatakiwa kuwa mpole na uwe na heshima. Siku ya leo ni muhimu sana kwetu, usitupelekeshe. Maneno hayo yalimfanya Saigoni kushindwa kuongeza neno lolote. Alisimama tu, wakati huo mwili ukizidi kumsisimka. Moyoni mwake alikosa amani kabisa. Ndipo kwa mara nyingine tena akamwambia Deriki waondoke. Kitendo hicho kilimpelekea Deriki kumrushia chupa kichwani, ila kabla chupa hiyo haijagusa kichwa chake, upesi alipotea akaibukia sehemu nyingine. Ikiwa muda huo huo Inspekta Jeff alifika eneo la tukio. Alishuka kwenye pikipiki yake akaizima sambamba na kuelekea ndani ya jengo lile walilokuwemo Saigoni na wenzake. Kila alipokanyaga hatua moja, hatua iliyofuata, yaani ile ya pili, ilipotea. Hivyo mpaka akaingia ndani ya jengo pasipo kuuliza, alimpiga risasi moja ya vijana wa Dominiki. Mlio wa risasi ukapelekea kuzuka sokomoko. Waliogopa, kila mmoja alikimbia alipopajua yeye, ikiwa yote ni kuokoa uhai. Kwa kuwa jopo la watu lilikuwa ni wengi, ilimwea vigumu Inspekta Jeff kumpata adui yake haswa. Saigon alitoweka katika mazingira tatanishi. Si yeye tu, bali hata Deriki naye aliondoka pamoja na vijana wake, kasoro yule aliyepigwa risasi. Waliendesha gari lao kwa kasi ya ajabu. Wakati huo nyuma Inspekta Jeff alikuwa akiwafuatilia kwa mara nyingine tena. Kamanda huyo alipiga risasi 3 mfululizo. Mwisho likatokea jambo. Risasi moja ilipasua gurudumu, huku risasi nyingine nayo ikienda kumpata Saigoni kwenye bega. Vurugu kali iliyopelekea gari kuyumba kulia na kushoto kutokana na kupasuliwa gurudumu. Mwishowe gari yao lilikwama kwenye mtaro na kupinduka. Moshi ulitapakaa angani. Na punde baada ya kusimamisha pikipiki yake, Inspekta Jeff aliangua kicheko. Cheko lake lilikuwa likijirudia mara mbili mbili mithili ya mwangwi. Kwa namna gari lilivyokuwa limepinduka na kuharibika vibaya, alijua fika genge la Doni Dominic limetoweka, lakini pia alijua fika wazi kuwa Kazi aliyopewa ya kuja duniani kumwangamiza Saigoni imetimia. Alichomoa bastola kwenye koti lake kisha akapiga risasi mfululizo kwenye gari lile. Akaangua tena kicheko kisha akainyoshea kidole pikipiki ile aliyokuwa akiitumia kuwafuatilia wakina Deriki. Ilipotea kimaajabu. Punde si punde naye alichuchumaa chini, ghafla akapotea. Lakini wakati Inspekta Jeff anafanya maajabu hayo, kuna watu walimshuhudia kwa macho yao. Nao walikuwa ni askari wenzake ambao walikuwa doria ili kujua mwisho wa inspekta huyo na kundi lile la Doni Dominiki. Inspekta Jeff alipofika ofisini alielezea kila kitu kilichojiri. Tena alieleza kwa furaha na tabasamu bashasha, huku makamanda wenzake hata wasimpe hongera yoyote. Jambo hilo lilimtia mashaka Jeff. Machale yalimcheza ila hakujali. Moja kwa moja aliingia mpaka kwenye chumba maalum kwa dhumuni ya kuvua koti lake abaki na sare tu. Lakini kabla hajafanya jambo lolote, ghafla akasikia ubaridi kwenye kichwa chake, na hapo akasikia sauti ikimtaka anyoshe mikono juu. Inspekta Jeff, uko chini ya ulinzi kuanzia sasa, aliongea kamanda huyo baada ya kumwekea bastola kwenye kichwa chake. Acha utani kamanda, alisema Inspekta Jeff huku akiendelea kuvua koti lake hata asitii amri ya kamanda yule aliyemweka chini ya ulinzi. Akalitupa juu koti kwenye meza kisha akamgeukia, akacheka kwa madaha na kusema,
Kamanda, tatizo liko wapi? Mimi siogopi bunduki yako kwa sababu najua haina madhara kwangu. Haupo makini na kazi yako. Muda mrefu nimefanya kazi na nyinyi pasipo kujua mimi ni nani. Mimi sio mtu wa kawaida.
Inspekta Jeff alianza kuongea hivyo na sauti yake kuanza kubadilika. Lakini kamanda yule aliyemweka chini ya ulinzi hakutaka kusikia ngonjera hizo. Alikataa kuamini na ndipo alipomwambia kwa sauti kali, nitakupasua ubongo, unajifanya kubadilisha sauti. Maneno hayo yalimfanya Inspekta Jeff kuangua kicheko. Alicheka sana kisha akapotea mule chumbani. Kamanda yule aliyekuwa amemweka chini ya ulinzi alitoka mbio hatari. Hakuamini kile alichokiona. Hatimaye yametimia. Yule hakuwa binadamu wa kawaida, aliongea kamanda yule. Wote walistuka, kila mmoja alipigwa na bumbuazi. Ndipo walipofungua albamu ya picha ili kutazama picha walizopiga naye ikiwa kama kumbukumbu. Lakini Inspekta Jeff hakuonekana kwenye picha yoyote ile, japo walipiga naye picha kipindi cha nyuma. Walichoka vibaya sana, wakaamini kuwa hakuwa binadamu wa kawaida. Kimya kilitawala. Katika pekua pekua, wakabahatika kuona kitambulisho cha Inspekta Jeff. Walikiweka kwenye meza na kuanza kukitazama kwa umakini. Wakaona kuwa Inspekta Jeff ni binadamu aliyezaliwa miaka takriban 600 iliyopita. Aisee, hii ni kadi ya mwaka kamanda, aliongea kamanda mmoja. Upande wa pili alionekana Jeff akiwa amesimama katikati ya barabara usiku ule ule. Alisimama hapo akingojea safari ya kurudi Osaka iwadie. Alionekana kuwa na furaha, alitabasamu kwani aliamini ile kazi aliyotumwa na mfalme wa Osaka ameshaikamilisha. Kwa kuwa aliambiwa kuwa kipindi atakapokamilisha mpango wa kumuua Saigoni atarudishwa Osaka. Sasa alingojea kwa shauku kubwa aletewe njia ya kurudi mji uliopotea, mji wa Osaka.
Mfalme, tayari nimekamilisha kazi yako. Sasa mbona muda unazidi kwenda, sioni chochote?
Alisema Jeff. Alikuwa na uchu wa kurudi nyumbani ya Osaka.
Alipokwisha kusema hayo, mara ghafla hali ya hewa ikabadilika, radi ikapiga na giza zaidi kutanda, sanjari na umeme kukatika jiji lote.
Jeff, najua fika una uchu wa kupata madaraka Osaka, ila sio rahisi kuyapata mpaka utakapohakikisha kuwa Saigoni umempoteza kwenye uso wa dunia.
Sauti nzito iliyoambatana na mwangwi iliongea. Inspekta Jeff alistushwa na maneno hayo, kwani yeye alijua fika Saigoni ameuawa kwenye ile ajali mbaya. Ah, mbona sielewi? Ina maana hamjaona kile kilichotokea? Alihoji kwa taharuki kubwa.
Katika ajali ile wamekufa watu, wamesalia watu wawili tu. Saigoni hajafa, lakini pia kuna binadamu wa kawaida naye kanusurika kifo. Na zaidi ni ile pete uliotakiwa kuirudisha Osaka ipo chini ya mwanadamu sasa. Siku zote binadamu ni kiumbe dhaifu. Nenda rudi mahali pale ilipotokea ajali, kachukue pete ile kabla yule mwanadamu hajatoweka nayo.
Hapo Inspekta Jeff akakumbuka kitu. Mbali na kumua Saigoni, lakini pia alitakiwa achukue pete aliyokimbia nayo Saigoni. Hivyo basi, pasipo kuchelewa, alikimbia kuelekea kule ilipotokea ajali. Kama ilivyo ada, alipotea kila hatua moja. Alipofika sehemu ile, alimwona Alexander akichechemea, akiishia zake, huku nyuma Saigoni akimfuata. Unasikia Alexander? Itunze pete hiyo. Hii ni pete ya bahati sana. Inaweza kuyabadilisha maisha yako. Sawa sawa Alex, aliongea Saigoni huku akivuja damu sehemu mbalimbali ya mwili wake. Lakini muda mchache baada ya kusema hayo, ghafla akasikia upepo mkali mithili ya kimbunga. Upesi Saigoni akageuka, akamuona yule adui yake wa kuitwa Jeff akimjia kwa kasi. Kwa uwezo wake wa ajabu akajua dhamira ya Jeff, ameijia pete, na sasa akajiandaa kumkabili ili Alex afike mbali atokomee na pete ile yenye miujiza. Alexi, kimbia! Kimbia sana! Alipaza sauti Saigoni na kisha kunyosha mkono juu. Ghafla kwenye kiganja chake ukatokea upanga, upanga mkali uliotapakaa nembo za mafuvu. Kwa kuwa Jeff alikuja kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja, aliona ipo haja ya kuanza na kuitoa pete kisha amuue Saigoni. Lakini mambo yakawa si mambo, kwani Saigoni alimtia vikwazo, na ndipo naye alipoomba silaha ya ajabu kutoka mji wa Osaka, kutoka kwa mtu aliyekuwa anaongea naye, ikiwa muda huo Alexander akizidi kutokomea na pete kutoka Osaka. Lakini punde si punde nguvu zilimuishia kijana huyo na akashindwa kuendelea na safari, na hali ya kuwa pambano likizidi kupamba moto baina ya Saigoni na Jeff. Makala hii itaendelea.